Mara zote watu wanazungumza kwamba Diamond amekuwa ni mtu ambaye anapita na fursa au vipi, kupitia penzi la Jux pamoja na mpenzi wake kutokea nchini Nigeria. Of course wa Nigeria wameipokea kapo hii kwa uzuri kabisa na Diamond akaona kama hapa ni fursa au vipi, so amemshawishi Jux wazame studio na waachie ngoma ambayo inaitwa Ololufe Mi, umeelewa vizuri. So hii hapa ina maana ya nakupenda ama I love you kwa lugha ya Kiyoruba. Ololufe Mi inamaanisha kwamba nakuelewa, nakupenda sana. Of course na inatumika kwa wapenzi, umeelewa vizuri. So wameandika uwapo wimbo Jux featuring Diamond Platnumz, ngoma inaitwa hivyo chini ya producer S2kizzy. So unaweza ukaona kwamba namna gani vile ambavyo Diamond amekuwa ni mzuri sana wa kuona fursa na vitu kama hivyo. Anataka pia waoneshe wa Nigeria kama sisi tunaweza pia tukatrendi huko kwenu baada ya penzi hili ambalo limepokelewa vizuri. Utakumbuka pia Jux alienda kule Nigeria akapokelewa vizuri sana na tamaduni za Kinigeria, lakini pia wa Nigeria walipenda kitu ambacho Priscy anafanyiwa na Jux, na wakatoa onyo iwapo kama Jux akimwacha mpenzi wake huyo, basi itakuwa noma sana, atavamiwa sana kwenye kila kitu ambacho anakiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na vitu kama hivyo, kwa sababu mrembo huyu ni kama princess kule Nigeria. Wa Nigeria wanampenda au vipi bana, lakini pia ni mtoto wa kigogo, mtoto wa mwigizaji mkubwa sana pale nchini Nigeria, so wanamkubali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Diamond akaona we isiwe kesi, ngoja tuachie ngoma. So wameachia hiyo hapo ngoma ambayo inaitwa Ololufe Mi, ngoma ambayo inatabiriwa pia kufanya makubwa hasa nchini Nigeria kutokana na kile ambacho wamekiimba humo ndani, lakini pia kutokana na trending ya couple hiyo hapa ambayo inafanya vizuri sasa hivi nchini Tanzania, lakini pia Nigeria, kati ya Jux na Priscy au vipi bana. Utakumbuka pia Julai mwaka jana Jux pamoja na Diamond waliachia ngoma ambayo inaitwa Enjoy. Of course ni ngoma ambayo imefanya vizuri sana kwa mwaka ule mpaka sasa hivi. Video yake ina jumla ya watazamaji zaidi ya milioni 92 huko ikielekea kupiga milioni 100. So unaweza ukaona pia ni fursa nyingine hii ambayo Diamond ameiona. So ngoma imetoka na inapatikana kwenye digital platform zote au vipi bwana. So tuambie kwenye comment hiki ambacho kimetoka, wimbo umeusikia, kama hujausikia kausikilize, alafu tuambie hapa nani katisha na unautabiria nini wimbo huu. Hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.